Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu. Ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo, siku njema imekubalika machoni pake. Leo ni tarehe 1 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019. Nimeonelea vema leo tuweze kuendelea na mwendelezo wa kipindi ambacho nilikiachia njiani, kipindi cha neno la Mungu. Leo tuko sehemu ya pili ya somo letu ambalo lina kichwa kinachosema Yesu Kristo ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shida sana kuelewa hichi kitu, lakini kwa jinsi Mungu atakavyotujalia tukiendelea kujifunza tutaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi pia nilikuwepo katika shida hiyo hiyo ya kutokuelewa ya kwamba Yesu ndiye Mungu, lakini Mungu ni mwema akanisaidia. Sasa hivi nina uwezo wa kumjibu kila mtu kwa habari ya tumaini langu na kwa habari ya Yesu Kristo ya kwamba ndiye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikuombe uweze kusubscribe, lakini pia usisahau kucomment na kulike channel hii, na Mungu atakubariki kwa kufanya hivyo. Sasa leo kwa mwendelezo wetu wa somo lenye kichwa kinachosema Yesu ni Mungu, leo nataka niende nikakuonyesha unabii wa miaka mingi iliyopita kabla ya Yesu Kristo hajazaliwa na kuonekana duniani, ili uweze kujua ya kwamba Wakristo wanaposema Yesu Kristo ni Mungu hawakosei. Wanasema kitu ambacho wana uhakika nacho, wanasema kitu ambacho kipo ndani ya maandiko, wanasema kitu ambacho ni halali wakiseme kwa ujasiri wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa leo nitakuonyesha unabii ambao ulitamkwa kwenye kitabu cha Isaya, ambayo unaeleza wazi ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu mwenyewe, tena Mungu mwenye nguvu na uweza wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuangalie kitabu cha Isaya ile sura ya 9 ule mstari wa 6 nitaanzia. Maandiko yanasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Mstari wa 7, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho. Anasema hivi, maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inapozungumza kwa habari ya Yesu Kristo iko wazi sana. Ni sehemu chache ambayo imeeleza kwa mafumbo, lakini kwa sehemu kubwa imeeleza wazi wazi ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu, kwa maneno ya manabii, kwa maneno ya mitume na kwa maneno ya watumishi wa Mungu mbalimbali, ya kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu ambaye kwa yeye ulimwengu ulipata kuwapo. Biblia inasema hivi, pasipo yeye ulimwengu haukuweza kuwapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema hivi kwenye hichi kitabu cha Isaya ile sura ya 9 kuanzia ule mstari wa 6 mpaka mstari ule wa 7. Anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, mtoto mwanamume. Sikiliza nikwambie, unaposikia Biblia inazungumza ya kwamba kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, mtoto mwanamume, mtoto huyo ndiye Yesu mwenyewe ambaye ametabiriwa na mtumishi wa Mungu Nabii Isaya. Anaendelea kwa kusema hivi, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Alafu mtoto huyo, huo uweza utakapokuwa mabegani mwake, mtoto huyo ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Baba wa Milele. Anashuka anasema tena ataitwa Mungu mwenye nguvu. Unajua, tunapozungumza kwa habari ya kwamba Yesu ni Mungu, watu mnakataa bure. Sasa inabidi mje mchukue hichi kitabu basi cha Biblia, alafu mje kwenye hii sura ya Isaya ya kitabu Sura ya 9 hii ya Isaya, mchane kuanzia mstari huu wa 6, muondoe hii sehemu. Muondoe hii sehemu isiwepo. Si tunapoisoma hii sehemu inatuhakikishia waziwazi ya kwamba Yesu Kristo ni nani? Ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Sikiliza nikwambie, nitasoma tena huu mstari wa 6, anasema hivi: maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Alafu tena anasema Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Biblia inasema hivi tena ni Baba wa milele, tena ni mfalme wa ajabu, tena ni Mungu mwenye nguvu. Anasema na maongeo ya enzi yake hayatakuwa na mwisho. Maanake yeye ndo atakuwa mtawala, yeye ndo atakuwa mwenye enzi, yeye ndo mwenye enzi. Unajua, kuja kwa Yesu hapa ulimwenguni kama mtu ndicho kilichosababisha watu wengi wakashindwa kumwamini, lakini ndo Mungu mwenyewe. Ni kujinyenyekeza na kujishusha tu, sawa sawa na Biblia inavyosema ya kwamba ingawa tulisoma, ingawa yeye yuna namna ya Mungu, lakini alijinyenyekeza hata mauti ya msalaba. Kitabu kile cha Wafilipi ile sura ya 2, somo lilo ambalo tulianza nalo, tulisoma hicho kitabu cha Wafilipi ile sura ya 2 kuanzia huo mstari wa 6 na kuendelea. Mstari wa 7 hapa chini anasema hivi: katika kiti cha enzi cha Daudi ufalme wake kuuthibitisha na kuutegemeza. Nani anayejua ya kwamba Daudi hakuwa, nani asiyejua ya kwamba Daudi hakuwa mfalme? Alikuwa mfalme wa Wayahudi, na Wayahudi wanaelewa wazi ya kwamba Mungu ameandaa mfalme kwa ajili yao ambaye atakuja kuwaongoza. Na Biblia kwa kupitia nabii Isaya inaeleka wazi ya kwamba atakayekuja kuwa mfalme kuendeleza ufalme wa Daudi ndiye Yesu Kristo, ndiye mtoto mwanaume ambaye tumepewa, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Atakuwa mshauri wa ajabu, Baba wa milele, Mungu mwenye nguvu. Maongeo ya enzi yake hayatakuwa na mwisho. Ufalme wa Daudi atakuja kufanya nini? Kuuthibitisha, alafu pia kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki. Maanake Yesu ndiye atakayekuwa Mungu, ndiye Mungu mwenyewe na ndiye atakaye hukumu kwa haki tangu sasa na hata milele. Mtu wa Mungu, hebu nikuombe, mwamini Yesu, alafu pia amini ya kwamba yeye ndiye kila kitu, nawe utauona mkono wa Mungu ukitenda kazi kwenye maisha yako, maana yeye ndiye kila kitu. Hebu nikuombe kwa kupitia maandiko haya, badilika sasa. Ni maombi yangu Mungu aendelee kukutia nguvu na kugeuza nafsi yako ipate kumjua Mungu ya kwamba ndiye nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kupitia maandiko haya ninaamini ya kwamba utakuwa umepata maarifa angalau kwa uchache. Basi nikuombe endelea kusubscribe wewe ambaye hujasubscribe, na pia like, na pia weka comment ili niweze kuelewa ya kwamba wangapi ambao wanaelewa na wangapi ambao hawaelewi, ili niendelee kufunua Biblia kwa kina zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu, na Mungu awabariki. Amen.